Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam tasliman kathira. Leo inshallah tuendelee na hadithi namba 65 kutoka katika kitabu cha Riyadh Salihin, mabustani ya watu wema. Hadithi kidogo refu. Imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Allah subhanahu wa ta'ala aliwataka kuwapa mitihani watu watatu katika wana wa Israeli: mwenye ukoma, mwenye upaa na kipofu. Akawapelekea malaika. Akamwendea mwenye ukoma, akamuuliza, wapendelea nini zaidi? Akamjibu, napendelea niwe na rangi nzuri, ngozi nzuri na niondokewe na hali hii ambayo watu wananidharau. Yule malaika akampangusa ukoma ukamwondokea na akapewa rangi na ngozi nzuri. Akamuuliza, wapendelea mali gani? Akamjibu, ngamia au ng'ombe. Akapewa ngamia mwenye mimba karibu na kuzaa, akamwambia Allah akubarikie. Akamwendea mwenye upaa, akamuuliza, wapendelea nini zaidi? Akamjibu, nywele nzuri na niondokewe na hali hii ambayo watu wananidharau. Akampangusa, akaondokewa na upaa na akapewa nywele nzuri. Akamuuliza, wapendelea mali gani? Akamjibu, ng'ombe. Akapewa ng'ombe mwenye mimba, akamwombea Allah akubarikie. Akamwendea kipofu, akamuuliza, wapendelea nini zaidi? Akamjibu, napendelea Allah anirudishie macho yangu ili niwaone watu. Akampangusa, Allah akamrudishia macho yake. Akamuuliza, wapendelea mali gani? Akamjibu, mbuzi. Akapewa mbuzi mwenye mtoto. Wale wenye ngamia na ng'ombe, wanyama wao wakazaa, na mwenye mbuzi naye akazalisha. Mmoja wao akawa ana bonde lililojaa ngamia, mwingine ana bonde lililojaa ng'ombe, na huyu ana bonde lililojaa mbuzi. Kisha baada ya muda fulani akamwendea mwenye ukoma katika sura yake na umbile lake, kama siku ile alikutana naye kwa mara ya kwanza kabisa. Akamwambia, mimi ni maskini, nimekatikiwa na sababu ya riski katika safari yangu. Kwa hiyo leo sina matumizi isipokuwa kwa Allah kisha kwako. Na kwamba kwa ambaye amekupa rangi nzuri, ngozi nzuri na mali, unipe ngamia ili nimalize safari yangu. Akamwambia, haki ziko nyingi, nina majukumu mengi, kwa hivyo siwezi kukusaidia. Akamwambia, kana kwamba nakujua, si ulikuwa na ukoma na watu wanakudharau na ulikuwa fukara, Allah akakupa. Akamwambia, mali hii nimerithi kutoka kwa mababu na mababu. Akamwambia, ikiwa wasema uongo, Allah akurudishe kama ulivyokuwa. Akaondoka yule. Akamwendea mwenye upaa katika sura yake na umbile lake, kama siku ile alipokutana naye kwa mara ya kwanza. Akamwambia kama alivyomwambia huyu wa ngamia, naye akamrudishia jibu mithli alivyomrudishia huyu. Akamwambia, ikiwa wasema uongo, Allah akurudishe kama ulivyokuwa. Akamwendea kipofu katika sura yake na umbile lake, kama siku ile alivyokutana naye kwa mara ya kwanza. Akamwambia, mimi ni maskini na nimpita njia, nimekatikiwa na sababu za riziki katika safari yangu. Kwa hiyo leo sina matumizi isipokuwa kwa Allah kisha kwako, na kuomba kwa ambaye amekurudishia macho yako, unipe mbuzi ili nimalize safari yangu. Akamwambia huyu alikuwa kipofu, angalia majibu yake. Akamwambia, hakika nilikuwa kipofu, Allah akanirudishia kuona kwangu. Chukua unachotaka, wacha unachotaka. Wallahi sikufanyii uzito kwa kitu ulochokichukua kwa ajili ya Allah. Akamwambia, zuia mali yako, hakika mumepewa mitihani, hakika Allah ameshakuridhia na amewakasirikia wenzao wawili. Wale wawili baada ya muda walifilisika, wakarudi kama hali yao zamani, kwa sababu hawakushukuru Allah na walikuwa wana nini, wamesema kwamba wamepata kwa mababu zao. Hadithi inatufundisha kuwa na ardhi, majumba na utajiri ni mitihani. Anayefaulu mitihani huu ni yule katika utajiri wake hamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala alompa na hajisahau yeye mwenyewe, na anakuwa na moyo mkubwa wa kutoa mali yake Kuwasaidia watu na anamshukuru Allah. Na yule anayefanya kinyume cha hicho huwa anakuwa na kibri na ubakhili na kutoa mali yake, basi atakuwa amemkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe riziki iliyokuwa njema na nzuri na ambayo tuweze kuitoa. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tukubalie swala zetu na somo zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhir da'wana alhamdulillah rabbil alamin.